Imekuwa nzito kwa maana ya bifu inazidi kupamba moto kati ya Billnass na Nay wa Mitego. Hii imemlazimu Nandy pia naye kuingilia kati baada ya Nay wa Mitego kumwandikia maneno mabaya sana Billnass muda mfupi uliopita. Nandy naye kaja kumtetea mume wake. Sasa kama hujui tumefikaje hapa, nini kimetokea, nitakufahamisha baadaye, lakini kwa sasa nikusomee hiki ambacho Nandy amekiandika. Amekwenda kucomment akamtag Nay wa Mitego, ameandika: wewe kocho, jina langu limeingiaje hapo? Mvuta bangi wewe. Wewe una wivu wa maendeleo, umepambana, umeshindwa, umebaki kuwa shabiki wa kuibiwa, muibiwe nyie na mnacho cha kuibiwa kwanza. Endelea na chaka tu chaka zako, ujikomboe maisha upande huu mzito Bob, utasanda kifefefe wewe fyu. Umewekea na emoji hapa anamkodolea macho. Du, bwana usichambane na mtoto wa kike, unaweza ukatolewa ni shai hadharani. So kwa wale ambao hawajui tumefikaje hapa, leo hii Billnass alifanya interview kwenye kipindi cha Planet Bongo pale East Africa Radio, akawa ameulizwa kwamba kuna issue ipo kati yako na Nay wa Mitego. Ilifika stage mpaka mkataka kupelekana polisi, I mean gerezani na vitu vingine. Billnass akaelezea kile ambacho kilitokea kwamba kuna kipindi alishawahi kufanya kazi na mpiga picha ambaye alikuwa ni mpiga picha wa Nay wa Mitego. So alimuita huyo dogo, alimkubali, akawa amemuomba siku moja waende naye kwenye interview akampiga picha. Baada ya kumaliza kazi, dogo akawa anataka kuondoka, amechukua bodaboda na nini arudi. Billnass akamuuliza unaelekea wapi? Dogo akamwambia naenda sehemu fulani. Billnass akasema poa, basi ngoja nikudrop pale ili iwe rahisi zaidi, usipande bodaboda. Yes, kumpatia lifti. Dogo kafika huko kashuka, wameachana, Billnass ameondoka. Kufika mbele kidogo anapigiwa simu, dogo anampigia, bro, nimeangusha wallet yangu kwenye gari yako. Nenga akamwambia poa, basi tukutane sehemu fulani uje uichukue wallet yako. Kweli Billnass anasema hakuwa na wasiwasi kwa sababu hakuwa amepakia mtu ndani zaidi ya huyo dogo. So yeah, dogo amekuja wakakutana kutafuta wallet haionekani, lakini dogo akawa ni kama anamuona Billnass kamuibia, na hiyo wallet anasema ilikuwa na hela ya kodi kama 150,000 hivi. Kwa hiyo ugomvi ukaanzia hapo, dogo kafikisha kesi kwa Nay wa Mitego. Nay muda mfupi baadaye, baada ya Billnass kuachana na dogo, akampigia Billnass anamwambia oya, rudisha pesa ya dogo, umeiba pesa ya dogo. Sasa Billnass akawa anashangaa nimeiba vipi? Dogo amepanda kwenye gari kaangusha wallet, tumetafuta tujaiona, mimi nimeibaje? Na kwa nini niibe 150,000, hela ndogo kabisa, mimi namiliki shilingi ngapi? So hicho ndio kitu ambacho kikatokea baadaye. Billnass anasema siku inayofuata akashangaa anapigiwa simu polisi kwamba anahitajika kwa ajili ya mahojiano. So mambo yalikwenda hapo, akapelekana mpaka polisi. Kufika huko hasira za Billnass akatoa 500,000 akampatia dogo ili mambo yaishe, na akasema kwamba hiyo pesa itakutesa maisha yako yote kwa sababu umenifanyia kitu ambacho kimeniumiza, mimi siwezi nikakuibia hela ndogo kama hiyo hapo, na bado inaonekana kama ni mchongo tu ulikuwa umepangwa pengine kumharibia Billnass, vyovyote vile unaweza kusema. So hali ndo hiyo imetokea na ndo imefikisha hapa mambo ya kushambuliana na kutukanana huko mtandaoni. Niambie una mtazamo gani hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini pia nikukumbushe ku subscribe hapa SNS kwa taarifa nyingine kila wakati.